Mabibi na mabwana, kwa taarifa ambazo pengine mnatakiwa kuzifahamu ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kuhusiana na mchakato wa uchaguzi. Kuna mvutano mkubwa sana hasa wa kutengeneza thamani ya wagombea kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwezi wa kwanza. Kuna mvutano wa vitu vingi. Kwanza, mvutano wa wachezaji ambao wengi kwa uongozi, kuna baadhi ya viongozi waliowapromote sana wachezaji hao kwamba watawasajili, akiwepo Manzoki ambaye mpaka dakika hii unavyozungumza inaonekana mambo bado na mambo magumu. Sasa kuna wengine pia ambao wamekuwa against na wanachokizungumza, kwa maana ya wanahoji, mbona mambo ambayo tunasema yanatokea hayatokei? Na usajili wa Ntibazonkiza wanasema ni usajili mzuri, lakini bado anahitajika yule ambaye anahitajika Manzoki, kwa sababu ahadi imekuwa ni ya muda mrefu na wengi wanahitaji kuona inatokea. Sasa mvutano huo, kuna baadhi pia wako na mvutano mwingine kuhusiana na kocha. Hiyo ni ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha wengine wanasema Juma Mgunda aendelee kwa sababu timu inaonekana inacheza vizuri, timu inaonekana inaenda vizuri, lakini wanasema kocha abakie Juma Mgunda, kikubwa aongezewe wachezaji wa kazi. Lakini kuna wengine ambao wana nguvu ndani ya Simba, nao wanaleta ushawishi wao, wanadai kwamba wanataka kumwona kocha mpya, na wengi wanaofanya hivyo ni kwa sababu ya nguvu ya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Simba ambao utafanyika mwakani. Wanataka wamlete kocha mwingine. Sasa wale ambao wanasema kuhusiana na Juma Mgunda abakie, wengi wanasimamia kwenye hoja kwamba Juma Mgunda anazidi kupambana na timu ambayo haina wachezaji wazuri, lakini ni kocha ambaye kaivusha mpaka kuipeleka kwenye hatua ya makundi. Kwa kupitia Juma Mgunda timu inaweza kafanya vizuri hata klabu bingwa barani Afrika. Kikubwa ni kumtafutia tu wachezaji wazuri, na kuna wengine wanaamini kwamba hata wakibakia wachezaji hao hawa, akija kocha mwingine mkubwa inawezekana timu ikamove. Kwa hiyo kuna mvutano mkubwa sana ambao unaendelea mpaka dakika hii. Lakini kikubwa ambacho kinaendelea kingine kikubwa ni kuhusiana na swala la huyo kocha. Tuseme swala la kocha limekuwa ni kubwa sana, na baadhi ya makocha wakiwa wakitajwa kwamba wamezungumza na uongozi ili waweze kutua ndani ya wekundu wa Msimbazi. Kuna kocha kutoka Argentina ambaye anaitwa Miguel Angel Gamondi. Amezungumzwa kwamba walikuwa na mazungumzo naye, kuna sehemu amefikia lakini bado hawaja clear deal. Lakini kuna kocha mwingine ambaye naye anawindwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Huyo ni kutoka Ureno, anaitwa Robert Manuel Nunes ambaye naye anafukuziwa atue kwa wekundu wa Msimbazi. Lakini kuna kocha ambaye ni Mbrazil, lakini ni kocha ambaye anakinua kikosi cha Vipers hapo Uganda, anaitwa Robert Oliveira. Naye yumo katika safari hiyo ya kutakiwa na Simba. Lakini funga kazi, ambapo kuna baadhi ya viongozi ambao wamependekeza sana kocha huyo. Kocha mwingine ambaye amependekezwa kwa kiwango kikubwa sana ni Lamine Ndiaye kutoka nchini Senegal. Basi huyu ni miongoni mwa makocha ambao waliweza kuipa ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika timu ya TP Mazembe mwaka 2014. Akabeba ubingwa, akabeba ndoo ya klabu bingwa barani Afrika. Huyu alijiunga na TP Mazembe mwaka 2010. Baada ya kufanya vibaya wakamtimua. Lakini ni kocha ambaye unaweza kusema yuko active. Unaonekana timu yake ya mwisho kusimamia kama kocha ni mwaka 2019. Kwa hiyo yupo tu, lakini Simba amemkumbuka ukaona ni kocha ambaye anaweza akaingia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Kuna kampeni ambayo inaendeshwa na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Mo Dewji, ambayo imeuliza swali, imeuliza mashabiki wa Simba, Simba ipate kocha mpya? Kwenye kupiga kura kuna sanduku la kura ambayo kuna sehemu kuna ndio au hapana, kwa maana ya Kiingereza yes no. Ukisema yes, maana yake unataka unakubaliana naye kwamba aletwe kocha mpya, na kama ni hapana, basi unaandika no, maana yake Mgunda aendelee kutumika. Mpaka dakika hii nikwambie ni kura 38,640 zimepigwa. Ni siku moja mpaka dakika hii napiga, kwa maana ya leo tarehe 26 ni siku moja imeshapita. Watu hao ndo ambao wamepiga kura. Siku moja imeshapita toka watu waanze kupiga kura. Bila shaka watu watakuwa wanaongezeka kadri ya muda unavyozidi kwenda, lazima kutakuwa na mabadiliko ya muonekano wa kiasi cha watu ambao wanaendelea kupiga kura. Na asilimia za wapiga kura ambao wamepiga kura, wale ambao wamesema ndio kocha aletwe ni kura ni asilimia 57 ya wanasimba, labda pengine ambao sio wanasimba, lakini ni wale wapiga kura tu ambao wanasema kocha aje au asije. Waliosema waje ni 57, ambao wamesema asije Mgunda natosha ni 43. Basi kama ambavyo nimesema, kuna mvutano mkubwa sana ndani ya klabu ya Simba wa kocha aje mwingine au wasimame Mgunda. Wengi wana imani na Mgunda, lakini wengine hawaamini kwa sababu Mgunda ni Mtanzania. Wale ambao wanaamini Mgunda anaweza akasimama vizuri na kuipeleka Simba kwenye hatua nzuri, kikubwa ni kumsajilia wachezaji wazuri. Lakini wengine wanaamini akiletwa mzungu mambo yataenda vizuri. Wale ambao wanamwamini Mgunda anakuambia toka Mgunda amekaa sawa, timu imepoteza mchezo na Azam ndio, lakini timu haichezi, wanasema inacheza, basi tumuongezee wachezaji wengine kwa ajili ya kupata matokeo zaidi. Timu iko vizuri na timu inaweza kuleta ushindani mkubwa kwenye mashindano ya kimataifa chini ya mzawa. Lakini wengine wanasema hawa kina Ndiaye hawa waje kwa sababu wana uzoefu mkubwa wa mashindano ya kimataifa. Wale wengine wanasema kama akina Ndiaye walipata uzoefu mkubwa wakiwa hawakuwa na ushindi kabla, kwani hao wamezaliwa na ushindi? Wengine wanasema sasa tupate uendelezo uzoefu. Kwa hiyo kuna mvutano mkubwa sana, na kikubwa ni kuhusiana na kocha, lakini wengine wanasimama kuhusiana na wachezaji kwamba watu ambao wanaabindi kwamba wanasajili wachezaji ambao hawawezekaniki kusajiliwa. Na kuna hoja kubwa ambayo pia imekuja kutokea ni kuhusiana na ambalo pia hata mwenyewe nishawahi kulisema kuhusiana na Manzoki kwenye ligi ya China amecheza michezo 11 na amefunga magoli mawili tu. Watu wanasema sasa tunamtaka Manzoki, kwa nini tusimtafute mwingine ambaye yuko kwenye fomu sasa hivi, ambaye hata tukitoa hela nyingi lakini zinakuja zinafanya kazi kuliko kumchukua Manzoki ambaye kwenye ligi ya China, sawa ligi ya China inawezekana ni kubwa kuliko ya kwetu, lakini hayuko active. Kama amefunga magoli mawili, maana yake akija huku itakuwaje kwa mfano? Kwa hiyo kuna mvutano mkubwa sana ambao unaendelea na mwisho siku ni hayo ambayo yanaendelea ndani ya Simba, huku mzee Mgunda akiendelea kufanya vizuri na timu yake ikimpiga KMC goli 3-1, lakini ndani moto unawaka. Wengine wanasema ni kwa sababu kuelekea katika uchaguzi mkuu, yani kila mmoja ni pambano na watu wake. Kuna baadhi ya watu wanataka kuwaweka watu wao, ili walete watu wao lazima wafanye maajabu kwanza, kwamba lazima walete wachezaji wakubwa. Lakini kwa kina Manzoki naona kama ngome imekuwa ngumu. Hela ya China imekuwa ni hela kubwa kuliko hela ambayo anakuja kulipwa hapa. Sasa imekuwa na changamoto manake ukimleta Manzoki ambaye alikuwa analipwa Uganda na Manzoki ambaye analipwa China, na China nasikia bado wanahitaji kuiona huduma yake, bado ana matumaini naye. Ukimleta huku hela yake itabidi umpe mshahara labda milioni 60, milioni 100, milioni 50.
Hebu niambie itakuwaje kwa hapa wakati kuna wachezaji wengine ambao ni wazuri kabisa. Kwa hiyo kuna baadhi ya ambao wanaibua hoja ambazo ukiangalia kweli zinakuwa na mashiko, lakini ndo mvutano ambao unaendelea. Lakini mwisho wa siku tuangalie mpaka dirisha dogo la usajili linamalizika, tuone ni nini ambacho kitafanyika, kuona maamuzi yatakuwa katika mtindo upi. Lakini ni hayo ambayo yanaendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi, Simba.